Yetu.
Aha.
Kwa hiyo mimi natengua kauli yangu mbele ya mtoto mdogo huyo hapa Kidoti.
Aha. Eh.
Natengua kauli yangu. Arbantone, nyimbo zangu chukueni watoto wadogo.
Tukisonga kama kawaida kwenye raundi hapa ya tatu, TID. TID bedhelo aka mengi sana.
Yes.
Mnyama. Hebu kwa nini ulijiita mnyama?
Mnyama ni jina ambalo nilipewa hapa hapa Kenya.
Aha.
Unajua Kenya tuko na history nyingi mimi na Kenya.
Yeah.
Hata nikisema nisije Kenya lakini nakuja tu, yani kuna magnetic nani energy ambayo inanivuta like a dimension fulani hivi.
Eh.
Sio, umeelewa mzee wangu?
Aha. Aha. Aha.
Lakini no, before I proceed kuelezea kwa nini nataka nikupatie one of the caps that I did when I was in Oman.
Aha. Aha.
Lakini hizi ni za brand yangu ya Ni Yeye.
Ni yeye.
Yeah, alafu Ni Yeye hii ilitumika kwenye kampeni za uchaguzi Tanzania, chama pinzani cha Chadema walitumia bila ridhaa yangu.
Maanake unajiita ni yeye. Eh.
This used to be my slogan. Unajua mimi niko na vitu vingi sana. Lakini kitu tuliongea mimi naye tulipiga kelele, mzazi mbona imekuwa sasa mzazi sasa mzazi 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 mzazi.
Ni yeye ni Mbona ukajipa hiyo ni yeye? Wewe unamaanishaje kwa mtu ambaye afahamu?
Ni Yeye.
Mm.
Nilikuwa Burundi, wakanipeleka Kayanze kupiga show.
Aha. Aha.
Nilienda na msanii mmoja anaitwa Kingwendu.
Aha.
Kila mtu anajua Kingwendu kwa sababu watu wanaangalia hizo filamu zake za kuchekesha.
Yeah. Mchekeshaji. Aha.
Lakini jamaa walikuwa wanafananisha TID ameshakuja mtu anajifanya TID. Kwa hiyo TID ilikuwa ni very rarely kumpata.
Aha. Eh.
Kwa hiyo sasa mimi nilipofika pale nimeingia nasubiri Kingwendu amalize kufanya maigizo mimi niimbe.
Eh. Eh. Aha. Aha.
Sasa watu walikuwa wengi nje kushinda ndani. Ndani kuna watu wengi.
Ah.
Lakini nje kuna watu, nakwambia mzazi, yani kuna watu wengi wanataka kujua tu kama ndo TID mwenyewe. Sasa akapigiwa simu jamaa mmoja ndo akaja na gazeti.
Aha.
So unajua zamani kuna magazeti fulani yale kama The Sun, Red Paper, na picha TID atembea na meneja wake, lakini sisi hatujui meneja gani.
Eh, eh. Eh.
Labda atembea matembezi ya mshikamano, you never know. Lakini sasa hiyo ikatokea jamaa na picha ya TID kwenye hilo gazeti.
Aha.
Akaja pale akasogea close to me.
Aha.
Sasa mimi sikugundua, lakini somebody was like, akanigusa kwa bana, muangalie jamaa, jamaa anaangalia gazeti afu ananiangalia na mimi. Anaangalia gazeti ananiangalia. Mwisho mwisho na ni yeye, ni yeye. He was shouting back to his fellas, watu ni yeye, ni yeye. Basi watu wakaanza kuingia ndani balaa.
Eh.
Yaani palikuwa hakuna nafasi ya hiyo. Ni Burundi sasa ninavyokuambia hiyo. Bujumbura ya Kayenzi baba.
Eh.
Unapanda kama unatokomea, kama unaenda mbinguni.
Eh. Ndio sasa jina likabaki ni yeye.
Unajua mimi naandika majina kutokana na memories, kwa sababu majina naumba.
Aha.
So majina me create ni yeye, it's a brand right now.
Aha. Okay.
And this is like an Omani's production, sio production tumetengeneza Tanzania, hata ukiangalia quality ya hiyo cap.
Eh. Eh. Quality moja amazing sana.
Amazing. Afia kwako hii mzazi fai.
Asante sana. Asante.
Piga hapo.
Ni yeye.
Ni yeye official Tuva mzazi.
Yeah.
Mm? Ushakuelewa.
Why are you passing between my ni yeye na Tuva? I hate you. Mtoto mdogo, I hate you wewe.
Who is this guy?
Namshangaa anapiga videos like, come on, can you take a break hata kidogo?
Who's this guy?
Actually, unajua nitaka niulize kwani DJ Flash huyu ni nani?
Anaitwa Pablo.
Pablo, social media manager.
Anaitwa Pablo. Mm.
Pablo mnyama mkali, namkumbuka sana.
Yeah. Yes.
Pablo Mulunda. So scenario ya mpaka hii trend itambe hii ya who is this guy ilikuwa ni katika mazingira gani ile siku?
Mazingira ambayo kila siku ndio yale yale ambayo umejipanga.
Mm.
Mfano sasa leo tumekutana hapa tunataka kujadili mambo kadhaa kadhaa.
Mm.
You've always have to practice what you are going to preach.
Mm.
Hakuna mhubiri anaenda pale hata kama awe muongo vipi, hata akijifanya anawatetemesha watu.
Mm. Mm.
Unajua mimi ningekuwa mhubiri ningekuhubiria hadi ungelia.
Eh.
Njoo Mr. Mzazi Tuva, nakuita kwa jina moja la kibabe kabisa kupitia East Africa Radio ni Citizen FM. Njoo mkubali Bwana, na Bwana anakwambiaje?
Eh.
Tulia mtoto mdogo.
Siku hizi wamesema utulie.
Ah, sasa nikuulize
Tulia.
kuna kitu kimoja Kadota alikuwa ananiuliza jana, mbona huwa anapenda kusema watoto wadogo? Hawa watoto wadogo ni kina nani?
Watoto ni wale ambao hawa practice hizi vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Unajua usanii sio umetoka tu nyumbani, umepata hit single moja kwa sababu ndugu yako tu ana connection na nani na nani. No, usanii lazima mtu kama anaitwa DJ. Unajua DJ alikwenda mpaka ile Tusker Project Fame.
Yeah. Yeah, DJ Noma.
DJ alikuwa ananifundisha mimi harmonies kipindi hicho na rekodi nyimbo ya Watasema Sana ya pale kwa Tedd Josiah. We need people who are going to school to learn how to produce music, how to read music.
Blue Zebra.
Music unasoma kwa noti. Lakini msanii tu anakuja akapaka mawanja nini nini, amechoma manywele, anakuja hapa anakuvimbia, msanii hamna kitu. Hiyo ni nani? Flamboyant. Yani sio nikwambie vipi.
Ndio kaita watoto wadogo.
Ndio watoto wadogo hao. We always need to secure that kwamba Kenyans International wanafika sehemu yoyote.
Aha.
Tanzanians International, we used to have this sound before. Haya mapiano na hizo Afrobeat, uongo. Kulikuwa hakuna necessary noise and Kalamashaka hapa.
Aha.
Mimi ningejuaje? Mimi nilikuwa ni mtoto mdogo by that time.
Aha.
Lakini I'm growing to those melodies and they're not just making me stronger, they're telling me like who I am and what am I representing.
Aha. Aha.
Siwezi kuwa mimi mtu wa mapiano, mimi sijazaliwa South Africa. That's not my sound.
Ndio hao kwa hivyo wale ambao wanafanya mapiano hao ndio unaita.
Watoto wadogo, hata mwenyewe kama unafanya mapiano mtoto mdogo tu va.
Aha, lakini sasa sifanyi mapiano.
Basi sio mtoto mdogo, huda, labda huda.
Kadot.
Kadoti.
Nilikuwa nazungumza na Connie wa East Africa Radio. Tulikuwa tunachat mambo kadhaa, na mojawapo ya issue ambayo tulikuwa tunazungumza, nilikuwa nataka kujua ni swala la muziki wetu kuvuka mipaka ya kimataifa. Wewe ni msanii ambaye sasa hivi unapiga show. Juzi ulikuwa tukizungumza, ulikuwa Muscat pale. Naona wasanii mbalimbali kina Sauti Sol wanapiga show za kimataifa, ni kwamba wamesogeza. Lakini one thing ni kwamba compared to Nigerian music, East African music, watu wengi wanasema kwamba wanahoji kwa nini haijafika kiwango cha Afrobeat kwenda kimataifa zaidi. What do you have to say about that? Nini unafikiri kwamba ndio tatizo?
Hapo lakini wewe unajua kabisa kwamba wa Afrika Mashariki tumepitwa na hawa watu kwa sababu tumewapa nafasi kubwa. Wamejitangaza na wanatumia resources zetu kujiendeleza zaidi. Tukizungumzia kwa nini wao wanapata nafasi kama hiyo, wasanii wao wana perform labda kwenye awards kama BET. Actually they are paying for that. Tusiongelee unafiki.
They're paying to be featured.
Nani anakuambia walipi? Watu wanamweka msanii wao wa kike, Don Jazzy anamweka msanii wake wa kike kwenye tour ya Chris Brown, atokee tu hata kwenye jimbo moja, anampa hela. Hujui hilo swala?
Aha.
Come on, basi mimi naacha kutangaza mziki, naacha kama hujui hilo swala.
So they pay to get the opportunity.
They pay, lobbying yao sio ya East Africa.
They invest.
Lobbying yao sio ya kimaskini.
Hela ndefu.
Hela ndefu na wanaweka kweli because wametengeneza network ambayo wao wenyewe wanasapotiana. East Africa wanaweza wakafanya hivyo, wangekuwa wanasapotiana wenyewe, wangetengeneza industry, wangekuwa strong. Lakini unaleta tena unaleta watu wengine wakae kwenye hiyo mziki, wakati mziki hiyo sio ya East Africa. Wewe nenda kasikiliza kama kuna amapiano yoyote labda imetokea Zanzibar ndio imehit nani South Africa. Hakuna. Hizo mapiano zako za Mario zinaishi hapo hapo Mlandizi, Kibaha au Dodoma. Kule hawajui na hawataki kujua.
Na Kenya.
They invented that sound. When you try to copycat it, unaona ndio hawa ni mafala hawa.
Aha.
Sasa kwa nini
So kwa mtazamo wako unaona kwamba msanii kama Mario na wale wote ambao wanatumia amapiano.
hawezi akapata awards akiingia kwenye category moja na mtu ambaye anatengeneza mapiano kutoka South Africa ambaye ni mziki wa kwake? Yeye wataona ni tena, hata mimi nisingefikiria kuingia kwenye hiyo category.
Ah. So what needs to be done? Nini ambayo unafikiri tukifanya itatusaidia muziki wetu kwenda?
The industry needs to come together. The industry, tumeshajua kwamba mapungufu yetu sisi ni washamba, tunababaikia miziki ya watu, it doesn't happen like that in their country. Na ni mtu toke tu sasa ndo Zuchu, Zuchu number one, number one, mapiano yake radio zote Nigeria hakuna hiyo wewe.
Ah. Haiwezi tokea.
Hiyo unasikia tu very rarely kwenye kipindi kimoja cha East Africa charts nini nini collaboration.
Tujue sisi thamani yetu ni nini, alafu tukishaungana ndio tunaweza, we can beat, lakini hakuna resources.
Ah.
Watu kwanza una TID tu hiyo, why between my interview wanaweka mpaka Netflix, lakini Netflix hawajai kunitafuta mimi. Na hapa namwambia DJ Flash, kwa hiyo kamera yako Netflix, I hate you guys, tunazima cable zote, watoto wadogo. Kwa nini? Why you put my why between my interview between your new upcoming series? Kwa nini usinitafute mimi?
Ngoja,
Mimi, everybody knows this is my creation. I've been doing this for years. Kwa nini unajifanya ujui?
what have they done? Wamechukua content yako na wakaipandisha.
Wewe utaona. Wewe utaona, mimi siwezi kukuhadisia vitu.
What are you doing about it?
I'm very busy, as I told you before. I'm very busy.
But it's your
I'm going to Dubai. After going to Dubai, I'll be going to America for my auditions. After going to America, I'll be coming back to Kenya to get a wife.
Let's take a break. Wimbo fulani hivi mtamu kama unavyosikiliza ni bonge moja la goma, ambapo tukiwa live na TID. Ngoma hii hapa imefanywa na Pidulai Jogo, jamaa ambaye anapenda flow zake.
Sana.
Kadot ni mmoja kati ya watu ambao anapenda sana jinsi ambavyo Pidulai ana flow hapo.
Oh yes. Oh yes. Wana flow.
Ameshirikiana na msanii kutoka Tanzania anaitwa Lina.
Yeah.
TID Linah Sanga hapo ameshirikishwa na Pidulai. Kwanza umesikiaje ngoma ambayo imetoka?
Nimesikia ni mzuri. Lina amekaza vizuri sana.
Aha.
Speaking with Lina, niko na show na yeye Dodoma siku ya Saturday.
Aha, this Saturday.
Kesho kutwa. Unajua sasa nimehamia Dodoma.
Ah.
Nimefunga mkataba na jamaa wengine wamesema niwe nafanya live band yangu Dodoma.
Okay.
So nimebadilisha, sio Top in Dar es Salaam tena, ni Top in Dodoma.
Oh, TID Top in Dodoma.
Bahati ya Top Dodoma.
Atakuwepo Lina Sanga, atakuwepo Barnaba, atakuwepo Q Chief, atakuwepo Amini, watani back on that Saturday. Kwa hiyo hapo nikichelewa ndege ujue ni huyu DJ Slaa.
Ah. Sawa.
Namfuta kazi.
So kwenye ngoma amefanya na Pidulai Jogo, umemsikiaje huyu jamaa vile anavyo flow? Flow yake umesikiaje TID?
Flow yake ni mzuri. Unajua sasa hivi flow za vijana wengi zimekuwa za kitatanishi. Mtu lazima aongee kauli tata.
Matusi fulani.
Matusi kwa mbali, lakini si unajua mimi
Lakini huyu hapa amesafisha.
he's very clean. Nimeshukuru sana na nimependa afanye hivyo na aendelee kufanya hivyo kwa sababu tunabidi tuachie watoto wetu urithi.
Ah.
Isifikie hatua sasa mahala kwamba tunashindwa kusikiza mziki tukiwa na watoto.
Ah. Pidulai Jogo. Okay. Watu wengi wanasema kwamba it's been a while labda kwa watu ambao hawajasikia kazi zako binafsi. It's been a while hawajapata kusikia. What are you working on at the moment?
Sasa hivi kama nilivyosema niko kwa hii tour, lakini pia kuna project nafanya, kuna project na rekodi, na muda ukiwa mwafaka tutaziachia, lakini there's so much going on right now. Watu wananitaka Eldoret, wananitaka Kisumu, Migori. Jana tumepigiwa simu nahitajika Kisumu, nikauliza Kisumu nitaendaje? Huyu akaniambia you can take a shuttle.
Ah.
Lakini nitafika flight, eh?
Ama flight. Ah.
Sasa umeona Islam.
Flight ama shuttle, lakini vile kama zipo available, but unaweza fika, si mbali.
Yeah, mimi either way kama Wakenya wananihitaji, kwa sababu Tanzania kuna watu wengine wana play hate tu mafanikio madogo madogo kama haya.
5 hours. Nenda. Ah.
Me, I didn't even plan for this thing to go this big, lakini kwa sababu I'm always on creating some content to attract such followers na viewers.
Ah.
Ndio iko hivyo kila siku. Ukijua kuendesha gari au kuendesha baskeli, you will always know.
Yeah.
Huwezi sahau.
Aha. Kuna wakati mwingine ukiingia kwenye mitandao, kuna story moja nafikiri ulifanya jana kwenye one of our favorite entertainment platforms ya habari inaitwa SPM. Bazo wamepost hapo ukisema kwamba jana kwenye kauli yako moja ulisema kwamba watu wa Arbantone wakichukua wimbo wako bila permission yako basi watajipata kwenye matatizo. Unaijua kwanza Arbantone? Unajua Arbantone ni ngoma ambayo zinatamba sana hapa kwa Kenya sasa hizi zimetoka teka soko.
Sasa hivi.
Jana niliambiwa hilo swala kweli. Jana nilikuwa na press conference. Mzazi, unajua saa nyingine usijifanye unajua kila kitu. Hao vijana wanafanya kazi labda sio ndogo, ni kubwa, na lazima uwape credit zao ili tuweze kufikisha mziki.
Aha.
Kwa hiyo mimi nilivyoambiwa bwana, watu wa Arbantone hawa wakichukua mziki wako wanaofanyia wao wanachotaka yani.
Remix.
Without your consent na upate hata shilingi 100. So mimi nikaona, sasa mbona hawa jamaa ni wasela sana, imekuwa kama singeli. Lakini mwisho wa siku nikaona ni wajasiriamali wanapambana.
They've created this tone ambayo inaweza kaiokoa sanaa yetu kuliko kusikiliza mziki wa nje tukasema Afrobeat ndio yetu ama piano no beat ni yetu. Hapana, lakini Arbantone ndio yetu. Kwa hiyo mimi natengua kauli yangu mbele ya mtoto mdogo huyo hapa Kidoti, natengua kauli yangu.
Aha.
Arbantone, nyimbo zangu chukueni, watoto wadogo nyinyi, chukueni.
Ukisema ufanye collaboration labda na msanii wa Arbantone, unaweza fanya collaboration. Do you think you can do feature them maybe and do a refix of your songs?
Si ndio sisi tunataka mziki uendelee, uwe mziki mzuri.
Is it possible ufanye na mmoja wapo ya wasanii wa Arbantone?
Yeah, kama kuna mmoja atasema mimi nitanyosha, nitanyosha kwa kweli.
Eh.
Si unajua mimi ndo Chris Brown wa East Africa.
Aha.
Wengine wote wanaimba tu singeli.
Aha.
And I hate them.
Eh?
I'm just joking.
TID. Umesema kuhusu kuja Kenya na kupata mchumba. You've never, not so many people know about your love life.
And that's why I really wanted to tease about it. Kwa sababu sioni sababu kwa nini ndo nije Kenya nipate mchumba. Yaani sehemu zote sipati hata mchumba.
Yupo.
Hata nimeenda Muscat hakuna hata mchumba.
Eh.
Nimeenda Congo, Goma, nimekosa mchumba. Burundi nimekosa mchumba.
Una mke au mchumba kwa sasa?
Can we skip that question to another question if we don't mind?
Hutaki kuzungumza mambo ya mapenzi.
Mapenzi kwa sababu ndo nayaandika na kuwa wimbo.
Ah.
Roho yangu inachoma sana. Nitakuwa na pesa. Ashadi leo sijapata hela, nitaki.
Eh, mpaka leo washaikuuliza?
Umeona kazi?
Ushai kujikuta kwamba mapenzi yamekufanya mpaka ukatokwa na chozi?
Hakuna mtu ambaye aumizwe na mapenzi.
Mm.
Huyu atakuwa labda Terminator.
Mhm.
Sasa hivi ndio hiyo teknolojia sio artificial intelligence, atakuwa huyo ndo amewekwa mio mambo ya, lakini binadamu wa kawaida
Mhm.
ni hivyo tu,
Mapenzi lazima yakupagawishe.
lazima kabisa.
Alright. So tukimalizia malizia, ungependa tuwapatie ngoma gani ya kwako? Labda kuna project ambayo sasa hivi umeachia, labda ungependa kuizungumzia?
Labda tusikize wimbo ambao tumetoa Top Band Reunion, niko na Q Chief, unaitwa Wali Nazi, ni uandishi wake Q Chief, lakini Top Band Reunion tunakuja na nyimbo yetu nyingine pia sometime soon.
Walinazi. Aha.
Ni mwendo wa nyimbo tu.
Aha. Kwa hivyo sasa hivi wewe na Q Chief mpo kama mnafanya kama Top Band, kama kundi, mko kitu kimoja ama?
Tumeungana kwa purpose ya kufanya album, so tunajiita Top Band, tuko reunion.
Mm. Okay.
Sasa hivi tuko kwenye reunion, tume reunite. Sio la kama Manchester United, hata hapana, lakini tume reunite.
Aha. Alright. Parting shot tunawaambiaje tukiacha na Walinazi?
Nataka wajue tu kwamba mimi bado ni handsome na nimevaa vitu vya Santorin, alafu niko Kenya. Why you passing behind my interview? Because when you passing in front, na kuangalia.
Eh?
Bye bye. Leo nitakuwepo kuna show somewhere, lakini I really don't want to mention the place kwa sababu watu watakuja wengi sana, watanisumbua. Nachoka kupiga picha. My eyes, you know, my eyes are getting this off flashes like no, it's boring.
Eh? Picha si ni mafans, si wanakupenda?
It's boring.
Eh? Wanakupenda.
Nakutania, come on guys, nachukua picha for free tu.
Anyway, sikiza Walinazi hapa ni kazi ambayo ameifanya TID pamoja na Q Chief ama Q Chillah, ikiwa ni project ya Top Band kama kawaida katika Mambo Mseto. Bugani na TID leo ametembea bugani bugani kule.
Leo nilikuwa pale Nairobi City National Park. Sijawahi kufika National Park yoyote.
Eh? Hujaitembelea mbuga hata?
Nilitembelea mbuga fulani, lakini mbuga hizi zetu za zoo, unajua zile zoo za home. Lakini sio zoo ile kama hiyo na ofa
Orphanage.
Ah, orphanage.
Yeah.
Ngoja, hujaitembea mbugani wewe mwenyewe?
Sijawahi tembea mbugani. Siwezi kudanganya.
Hata Ngorongoro kule?
Mimi why should I take credit for something that I didn't do? Unajua hivyo ni uongo, hata Mungu anakushangaa.
Oh.
Wewe ni TID, wewe umefanya vitu vikubwa lakini hujawahi kwenda mbugani.
Ah. So the first time wewe kwenda kwenye mbuga ni Nairobi?
Ndio hao jamaa wanaitwa Spot On.
Spot on.
Spot On wale jamaa wamecheza part kubwa, waliniambia itachukua 1 hour lakini ikawa 3 hours.
Oh.
So I was a little bit mad, lakini services zao za pia nimewapenda.
Ah. Ah. Asante.
When will I take you to Mbugani?
Yes. You want to take me to Bungani?
Yes.
We need to plan.
Serengeti.
Oh,
Slava.
Yeah.
Serengeti all the way.
Slava.
Inabidi uwe na bulletproof, uwe na water guard.
Kwa sababu ya kila kitu kile.
Mnyama gani, Slava, mnyama gani ambaye alimuona akashtuka?
Akashtuka kule.
Alisema ana represent giraffe.
Wanasema anawakilisha yeye ni twiga.
Yeye ni mnyama huyu.
Oh, mnyama.
Lakini twiga wa jirafu nimemuongelea katika nyimbo yangu ile.
Ah.
Yani kucha limeanza, tope ndani nimepigika, kwa kifupi natafuta dada mwenye vyangu vigezo. Kwanza akitembea kama kinyonga, pili awe anaringa kama twiga.
Ah.
By the way, leo mzade. Leo TID aliimbia Trigger hadi zika pay attention.
Twiga.
Tuko na footage
Acha.
Twiga akachukua fruit akaniletea.
tunai-upload.
I was so surprised.
For real, aliimbia leo Trigger,
Ngoja.
Twiga anasikia sauti.
sio wale wa orphanage, wale wa kule ndani.
Twiga
Walimsikiza wakakuja.
aliimba mpaka ikabidi twiga wakufuate.
Hiyo ni sasa hiyo ni karma ya Mungu sasa.
Yeah.
Unajua ningesema mimi ningesema TID anajitengeneza. Sitengenezi. Wajua wa Kenya wameshanipenda. Ni yeye, ni yeye tu. Hakuna ni yeye mwingine.
Twiga ni matwiga yenyewe hata.
Nani amekanyaga bag yangu?
Mambo ni mengi kweli. Tuko na shilingi 5,000 ambazo tutapeana in the next few, tutapeana shilingi 5,000.